Kwa sasa tunashindana na Al Ahly kwa wanachama, sio timu za Tanzania, ni maneno ya Ibrahim. Kwa mjibu wa Ibrahim anasema siku hizi tunashindana na Al Ahly kwa wanachama, sio tena timu za Tanzania, maana wao Al Ahly wana wanachama zaidi ya 700,000 ikifuatiwa na Zamalek, kisha sisi Yanga wenye mashabiki zaidi ya 100,000. Aliweza kuzungumza mkurugenzi wa masoko na mwanachama wanashabiki wa klabu ya Yanga, ambapo anadai kwamba kwa zoezi ambalo linaendelea kwa sasa la klabu ya Yanga kuweza kusajili wanachama, ambapo linasimamiwa na Privadinho ambaye anasajili sana kwenda mikoa tofauti tofauti kwa ajili ya usajili huo. Anadai kwamba kwa sasa wao hawashindani na timu yoyote hapa Tanzania kwa kuwa wamewazidi parefu sana, akidai kwamba wao kwa sasa wanashindana na timu ya Al Ahly na Zamalek ambao wana wanachama wengi. Kwa mjibu wa Ibrahim anasema hivi, ambaye ni mkurugenzi wa masoko, wanachama na shabiki wa Yanga, anasema hivi, siku hizi tunashindana na Al Ahly kwa wanachama, sio tena timu za Tanzania, maana wao Al Ahly wana wanachama la zaidi ya 700,000, lakini anayefuatia baada ya kuwa na wanachama wengi kwa klabu za bara Afrika ni Zamalek na ya tatu maanake ni Yanga ambayo ina wanachama zaidi ya 100,000, huku akidai kwamba timu za Tanzania sasa zimeachwa mbali kwenye usajili wa wanachama. Zoezi la usajili wa wanachama ni kuwafanya wanachama waweze kuwa hai na kuweza kuwa na kadi ambazo zitawasaidia kuweza kuchangia kwa kila mwaka, kwa kila mwanachama mwenye kadi ambaye ni hai, ili kuweza kuendesha timu hiyo pindi inapokuwa imepata changamoto yoyote ya kifedha. Hivi ndivyo ambavyo vinafanyika kwenye vilabu tofauti tofauti hapa duniani, lakini kwa hapa Tanzania timu ambayo imeonyesha kuweza kusajili zaidi ya wanachama basi ni klabu ya Yanga yenyewe mpaka sasa imefanikiwa kusajili zaidi ya wanachama 100,000 ambao sasa hao ni hai na wana kadi za klabu ya Yanga. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu.